Tunafahamu kwamba Afrika ni bara la pili kwa ukuaji wa haraka wa kwenye miji baada ya Asia. Kwa hiyo ukuaji huo unaendana na changamoto nyingi sana, na changamoto mojawapo ni namna ya kuhakikisha kwamba mazingira ya kuishi yanakuwa stahimilivu na watu wanaishi katika mazingira ambayo yanastaha. Tunafahamu kwamba changamoto kubwa ya ukuaji wa haraka kwenye miji ni pamoja na upatikanaji wa huduma, lakini masuala mazima ya hali ya usafi na kuhakikisha kwamba watu wanaishi katika mazingira ambayo yanastahiki. Na tunafahamu zama hizi ambazo tunaishi kuna kuwepo na ukuaji wa haraka wa miji, lakini pia kuna mabadiliko ya tabia nchi ambayo yameleta changamoto kubwa sana kwenye masuala mazima wa miundombinu iliyoko mijini na masuala ya upatikanaji wa huduma. Kwa hiyo mkutano huu ni mkutano wa kimataifa ambao umeandaliwa na mradi ambao unafadhiliwa na serikali ya Ubelgiji, na mradi huu una thamani ya euro milioni 6 ambapo ni takriban bilioni 16.2 za Kitanzania. Na mradi unajikita kwenye kujenga uwezo wa nchi za Kiafrika katika kusimamia uendelezaji wa miji ambao ni stahimilivu na endelevu. Na nimepata taarifa kwamba wataalam takriban 44 kutoka Chuo Kikuu cha Ardhi watapata PhD zao, lakini wataalam pia 25 watapata ufadhili wa kusoma masomo ya shahada ya pili. Na pia kuna miradi mbalimbali ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kufanya tafiti za namna bora ya kujenga miji ambayo itakuwa ni stahimilivu na endelevu. Na pili ni kwamba mradi huo unawezesha wataalam kutoka nchi mbalimbali kuweza kukutana na kubadilishana uzoefu wa namna nzuri ya kuplan miji yetu. Na kama ambavyo nimesema, miji inakuwa kwa haraka kwa sababu ya ukuaji au ongezeko la binadamu linaenda kwa kasi, kwa maana ya population ina grow kwa kasi, lakini pia kasi ya ongezeko la watu kuhama kutoka vijijini kuja mijini inaongezeka. Kwa hiyo na sababu zinaeleweka kwamba mijini zinapatikana huduma bora zaidi kuliko vijijini. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na mtazamo kwamba huo ndio ukweli ambao tunapaswa kuishi nao, na impact yake ni kwenye changamoto za kwenye miji. Watu wanahama vijijini wanakuja mjini, binadamu tunazaliana kwa kasi, na tunahitaji sasa kuwa na ujuzi wa kuweza kuplan vizuri namna miji yetu inapaswa kukua. Na tunafahamu kwenye ukuaji wa miji unaongozwa na sera, na sera hizi zinatakiwa ziwe informed na matokeo ya tafiti. Kwa hiyo tunachokiona ni kwamba huu mradi kwa sababu unajikita pia kwenye kuwezesha tafiti kufanyika na pia kujenga uwezo wa kitaalamu wa watu wetu, utatusaidia sana kuweza kuplan vizuri jinsi ambavyo miji yetu inapaswa kukua, na kuplan kwa maana ya kwamba tusisubiri watu waanze kukaa kwenye maeneo ambayo hayafai kukaa alafu baadaye tuanze kuwatoa. Kwa hiyo ni fursa nzuri kwa nchi yetu kama Tanzania ya kuweza kujenga uwezo wa wataalamu wetu, kuweza kuishauri serikali namna ya kusimamia ukuaji wa miji yetu, ili basi miji yetu iweze kukua kwa namna ambayo itakuwa ni endelevu. Lakini pili, tumeona kwamba miji mingi iko karibu na maeneo yenye maji, na sababu ni rahisi tu kwamba maji ni uhai, na ndio maana tunaona Dar es Salaam imekuwa kwa kiasi hicho kwa sababu ya uwepo wa bahari. Na tunapaswa kujua namna ya kuishi na maji na sio kupigana na maji. Kwa hiyo tafiti hizi ambazo zinafanyika kwenye mradi huu, lakini pia fursa hii ya mkutano ambao umeleta wataalamu waliobobezi kutoka maeneo mbalimbali, utawezesha kubadilishana kwa taarifa na uzoefu ambao utatusaidia sisi kama serikali kuweza kusimamia vizuri mipango miji yetu, ili tuweze kuepukana na mambo kama mafuriko, tuweze kuepukana na milipuko ya magonjwa ambayo yanatokana na changamoto za kutokuwepo kwa huduma za jamii zinazoendana na ukuaji wa binadamu Ukuaji wa uwepo wingi wa watu mjini. Kwa hiyo sisi kama serikali kwa kweli tunashukuru kwamba mkutano kama huu umeweza kufanyika kwa sababu tunategemea knowledge kubwa zaidi ipatikane hapa, uzoefu mkubwa zaidi upatikane hapa, lakini pia hao wataalamu wanaopata training kupitia mradi huu wataendelea kuongeza nguvu kazi katika manispaa zetu zote. Unajua mipango miji inapangwa katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Kwa hiyo tutakuwa na idadi kubwa ya ongezeko la wataalamu katika mipango miji yetu, lakini pili tutakuwa na ujuzi ambao nimeusema mzuri, lakini pia utatusaidia sisi kama serikali kuweka sera, sheria, kanuni na miongozo ambayo itawezesha sasa kuzuia ule uholela kwenye makazi ya kwenye miji, ili basi tunapoanza kusimamia vizuri ukuaji wa miji yetu tuweze kuwa na miji ambayo imepangika vizuri, ambayo inaweza pia kuendana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanatokea, na tuwe na uwezo wa kusimamia sheria, taratibu, kanuni na miongozo iliyopo. Asante.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.